Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Surat Ar-Ra'd, leo tunaondokea aya nambari 26. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Allah yabsutu rizqa, humkunjulia riziki, liman yasha, anayemtaka yeye, wa yaqdir, na kumpunguzia. Allahu, Allah yabsutu rizqa, humkunjulia kumpa riziki nyingi, man yasha, anayemtaka, wa yaqdiru, na yeye ndiye anayepunguza kwa wengine akawapa riziki kwa shida shida. Lakini hii ni kwa matakwa yake mwenyewe hufanya, si dalili wala si alama ya kwamba kakunjuliwa riziki mtu kwamba ni alama ya kwamba ndio anapendwa, la, wala haimaanishi kule kunyimwa riziki, kupunguziwa riziki kwamba ni alama ya kwamba yeye hapendezi kwa Allah. Yani masuala ya riziki, Allah kwenye riziki yani haangalii, ni kitu ambacho hakina thamani, humpa kamtakaye mwenyewe. Wala sione watu kwamba mimi mambo yangu yanakwenda vizuri akaona labda yeye ndio alama ya kwamba anapendwa sana na Allah, kwamba kwa Allah afanya vizuri. Wala haimaanishi kwamba kwa kuwa apewa sana ndiyo hafanyi vizuri. Yani kule riziki kuwa nyingi na riziki kuwa maisha magumu magumu haimaanishi lolote katika kwamba labda ndio apendeza au achukiza kwa Allah. Inafahamika uzuri. Usije ukaona kwamba Allah kakukunjulia ukaona hii ni alama njema kwa Mungu kwamba Allah ananipenda sana, la. Au pengine ukaona mambo mazito ukaona hile ni alama kwamba mimi inaonekana hii ni alama ya mkongoto inaanza duniani. Riziki haimaanishi hivyo. Allahu yabsutu rizqa liman yasha, Allah humkunjulia riziki kumpa kwa anayemtaka yeye, haijalishi anamwabudu, haijalishi hamwabudu, kataka kumpa anampa. Na ndio maana ukuta makafiri wanapewa sana, lakini si kwamba labda ndio alama ya kwamba wanapendeza sana. Lakini pia riziki haimaanishi kwamba ndio wachukiza. Wayakadiru, na humkadiria akampa kidogo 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 anayemtaka vile vile. Na kule kupewa kidogo kidogo si alama ya kwamba labda yeye ndio si mwema. Wafarihu bilhayati dunia, waja wakafurahia zaidi na wakapendezewa zaidi na maisha ya dunia. Lakini wama alhayatu dunia, hayakuwa maisha ya dunia, fil akhira, ukiyapambanisha na ya akhira, basi ya dunia hayakuwa illa mataa, isipokuwa ni starehe chache zenye kuondoka. Allahu yabsutu rizqa liman yashau, Allah humkunjulia riziki akampa kwa amtakaye yeye, wa yaqdiru, na wengine akawakadiria kuwapa kidogo kidogo tu. Wafarihu bilhayati dunia, na wale waliopewa wakafurahia sana maisha ya dunia kwa sababu wamekunjuliwa. Lakini wama alhayatu dunia, hayakuwa maisha ya dunia, fil akhira, kwa kuyapambanisha au kuyalinganisha na akhira, ya dunia hayakuwa illa mataa, isipokuwa ni starehe chache zenye kuondoka. Allahu yuwasi'u fi rizqi, Allah hukunjua katika riziki, Liman yashau, kumkunjulia amtakaye. Wayudhayiqu, na humbania riski ala man yasha, kwa amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Walaisa tawsi'i, lakini haikuwa kule kukunjuliwa riski alama, si alama ala saada, si alama ya utukufu, wala ala mahabbatillah, wala si alama ya mapenzi ya Allah, kwamba apewa sana akaona mimi na mapenzi ya Allah, si alama hiyo. Wala dhayikuhu, wala kule kubaniwa riski alama, pia si alama ala shiqa, inayoonyesha ubaya na ukorofi, kwamba huyu kwa sababu mkorofi ndio anabaniwa riski. Wafariha alkufaru bilhayati dunya, wakafurahia makafiri maisha ya dunia. Farakanu, wakategemea wakabweteka. Watmaannu ilaiha, na wakatulia kwenye maisha ya dunia. Walaisat alhayatu dunya, na hayakuwa maisha ya dunia fi jambi alakhira, kwa upande wa maisha ya akhira, illa mataan qalila, isipokuwa ni starehe chache, dhahiba, zenye kuondoka. Allahu yuwassi'u fi rizqi, Allahu anakunjua katika riziki, liman yashau, kumkunjulia amtakaye, wa yudhayiqu, na hubana katika hiyo riziki ala man yasha, kwa yule anayemtaka kumbania, min ibadihi, katika waja wake. Lakini walaisa tawsi'i rizqi, haikuwa huko kukunjuliwa riziki alama, haikuwa ni alama ala saada, juu ya utukufu, kwamba wewe kwa sababu riziki zako mambo yanakwenda vizuri, kwamba hiyo ndio alama yaonekana wewe ni mtukufu kwa Allah. Wala mahabbati, wala ala mahabbati llah, wala kukunjuliwa riziki hakumaanishi, si alama ya kwamba wewe wapendwa sana na Allah. Wala dhayiquhu, wala si alama kule kubaniwa hiyo riziki alama, si alama vile vile ala shaqa, juu ya uovu, kwamba mtu akaona maisha magumu ndio mimi naonekana ni muovu. Wafariha alkufaru bilhayati dunya, wakafurahia na kusherehekea makafiri maisha ya dunia. Farakanu, wakategemea maisha hayo. Watumaannu ilaiha, wakabweteka na kutulia kwenye maisha hayo. Walaisat alhayatu dunya, na hayakuwa maisha ya dunia fi jambi alakhirah, kwa upande wa akhira, illa mataan qalila, isipokuwa ni starehe chache, dhahiba, zenye kuondoka. Wayaqulu alladhina kafaru, wanasema makafiri, laula unzila alaihi aya, mbona hajateremshiwa miujiza huyu Muhammad, min rabbihi, utokao kwa Mola wake. Kul, waambie Muhammad, inna Allaha, hakika Allah, yudhillu man yasha, humwachia kupotoka amtakaye, wayahdi ilaihi, na humuongoza kwake, man anab, yule mwenye kuelekea kwake. Wayaqulu alladhina kafaru, wanasema wale waliokufuru, laula unzila alaihi ayatun, kwa nini hajateremshiwa Muhammad muujiza? Si akiteremshiwa muujiza tutamwamini. Min rabbihi, muujiza utokao kwa Mola wake. Allah akasema, kul, waambie Muhammad, inna Allaha yudhillu man yasha, hakika Allah humwachia kupotoka amtakaye, wayahdi ilaihi, na humuongoza kwake, man anabe, mwenye kuelekea au mwenye kurejea kwake, Allah humuongoza. Wayaqulu alladhina kafaru billahi, wanasema wale waliomkufuru Allah, wa biayatihi, na aya zake, halla unzila ala Muhammad, mbona hapajateremshwa kwa Muhammad ayatun hisiya, muujiza wa kihisia kabisa, min rabbihi, unaotoka kwa Mola wake, tadullu, ambao unafahamisha, ala sidqihi, juu ya ukweli wake, fi jam fanu'minu bihi, ili tupate kumuamini kwa muujiza huo. Kul, waambie, ayuha rasulu, ewe mtume, lihaulai almuqtarihina, waambie hawa almuqtarihina, wenye kutoa hii rai ya kwamba hakujaletwa muujiza waletewe. Waambie inna Allaha yudhillu man yasha, hakika Allah humwachia kupotoka amtakaye, biadlihi, kwa uadilifu wake, wayahdi ilaihi, na humuongoza kwake, man rajaa ilaihi, anayerejea kwake, bitauba, kwa kutubia, bifadlihi, kwa fadhila zake. Walaisat alhidayatun biaidihim, na haukuwa uongofu mikononi mwao, uongofu hauko mikononi mwa waja.
Hata yurbituha, ili wakaufungamanisha uongofu huo biinzali alayati, kwa kuteremshwa muujiza, kwamba sisi mbona hateremshwe? Maana yake kwamba ukiteremshwa miujiza si ndio utakuja na imani tutaamini. Imani hidaya haikufungamanishwa na muujiza. Hidaya iko mikononi kwa Allah mwenyewe. Miujiza unaweza ukaletwa na usiamini na usiongoke. Kwa hiyo iman, hidaya si marubutun bil ayat, haikufungamanishwa na muujiza. Wayaqulu alladhina kafaru, wanasema makafiri waliomkufuru billahi Allah wa biayati, na aya zake, hal lan unzila ala Muhammad, mbona hapakuteremshwa kwa hapateremshwi kwa Muhammad aya miujiza hisia, miujiza wa kihisia kabisa, min rabbi, kwa Mola wake, tadullu, unaofahamisha, ala sidqihi, juu ya ukweli wake, fanu'minu bihi, ili sisi tupate kuamini, bihi, kwa muujiza huo. Kul, waambie, ayuha rasulu, ewe mtume, lihaulai almuqtarihina, waambie hawa wenye kutoa fikra hii au rai hii, inna Allaha yudhillu man yashau, hakika Allah humwachia kupotoka amtakaye, biadilihi, kwa uadilifu wake, wayahdi ilaihi, na humuongoza kwake, man rajaa ilaihi, yule mwenye kurejea kwake, bitauba, kwa kutubia, bifadlihi, kwa fadhila zake. Walaisat alhidaya, na haukuwa uongofu, biaidihim, hauko mikononi kwao, hata yarbituha, mpaka watu wakaufungamanisha, biinzali alayati, na kuteremshwa, kwamba si hatukubali kuamini mpaka tuteremshwe muujiza. Hata ukishushwa uongofu hauko kwenu. Wepi hao? Alladhina amanu, asema wale ambao walioamini, watatumainu qulubuhum, na zikatulia zikapata utulivu nyoyo zao, bidhikrillah, kwa kumdhukuru Allah. Ala, tambueni nyie, bidhikrillahi, kwa kumtaja Allah, tatumainu alqulub, nyoyo hutulia. Alladhina, wale ambao Allah anasema anamuongoa yule amtakaye, wayahdi ilayhi man anabi, anawaongoa wale walioelekea wenye kurejea kwake. Wepi hao wenye kurejea kwake ambao Allah huwapa hidaya? Akasema ni wale ambao alladhina amanu, wale walioamini ndio Allah huwaongoa kwake. Watatumainu qulubuhum, na wale ambao hutulia hupata utulivu nyoyo zao, bidhikrillahi, kwa kumdhukuru Allah. Ala, tambueni waumini, bidhikrillahi, kwa dhikri ya kumdhukuru Allah, kwa utajo wa Allah, tatumainu lqulub, nyoyo hupata utulivu. Sasa na wewe unaweza ukajipima na mimi kwenye hii aya kwamba walioamini ambao Allah anawapenda na kuwaelekeza kwake ni wale ambao nyoyo zao hupata utulivu wakifanya adhkar, huliwazika hata kama alikuwa kafikwa na masaibu kiasi gani, akikaa kitako akamdhukuru Allah, zile huzuni, majonzi, shida, balaa, moyo wake unapata utulivu. Sasa na mimi na wewe tujiangalie, je, kweli tuko katika huo mlango kwamba sisi tunapata matatizo tukikaa chini tukamdhukuru Allah nyoyo zetu hupata utulivu zikaliwazika? Ikiwa tuko hivyo, ni waumini ambao sisi Allah anatuelekeza kwake utuongoa. Ikiwa wewe ukikaa kufanya adhkari ndo walala kabisa, sio utulivu wa kulala, lakini hizo adhkari twafanya. Ala, tambueni, bidhikrillahi tatmainul qulub, kwa dhikri ya kumdhukuru Allah nyoyo hupata utulivu. Zile adhkari za kisheria sio adhkari walizobuni watu wenyewe, maana watu wana mfumo wao wa adhkari wakaita dhikri. Sio huo. Anasema haulai alladhina yahdihimullah, hawa ambao Allah huwaongoa, humul ladhina amanu, ni wale walioamini, watastanisu qulubuhum, na zikaliwazika nyoyo zao, bidhikrillahi, kwa kumdhukuru Allah.
Bitasbihihi, kwa kule kumsabihi subhanallah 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 bihamdihi, kwa mfano kwa pamoja eh? Wa tahmidihi, na kumuhimidi Allah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Wa bitilawati kitabihi, na kwa kusoma kitabu chake, anakaa akisoma Qur'ani analiwazika kabisa. Wasimaihi, na kukisikiliza pia, anapokaa kusikiliza Qur'ani ikisoma. Wa bighairi dhalika, na kwa mengine yasiokuwa hayo, min anwa'i dhikri, miongoni mwa aina za adhkari. Ala, tambueni, zindukeni, bidhikri llahi, kwa dhikri na utajo wa Allah wahdahu, pekeye, tastanisu lqulubu, ndiyo nyoyo huliwazika. Wa khaliqum biha dhalika, na hupata uchangamfu. Khaliqu yani kama zimeumbika, biha nyoyo hizo, dhalika, kwa huo utajo wa kumtaja Allah. Yani kama unapomtaja, kama kwamba ile moyo ushakufa ushategea kwa sababu ya masaibu fulani, kama kwamba unaumbika upya. Haulai alladhina yahdihim Allah, hawa ambao Allah huwaongoa. Alladhina amanu, ni wale walioamini. Watastanisu qulubuhum bidhikri llahi, na zikaliwazika nyoyo zao kwa kumdhukuru Allah. Kumdhukuru Allah kivipi? Bitasbihihi, kwa kumsabihi yeye Allah, wa bitahmidihi, na kumuhimidi Allah, wa bitilawati kitabihi, na kwa kusoma kitabu chake, wa simaihi, na kukisikiliza kikisomwa, wa bighairi dhalika, na kwa mengine yasiyokuwa hayo, min anwa'i dhikri, miongoni mwa aina za adhkari, ziko aina mbali tofauti. Ala, tambueni, bidhikri llahi wahdahu, kwa kumdhukuru Allah pekeye, tastanisu lqulubu, huliwazika nyoyo, wa khaliqum biha dhalika, na huumbika upya, hupata nguvu nyoyo hizo, bidhalika, kwa kufanya adhkari. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya, kwanza kabisa atarghibu fi jumlatin min fadail alakhlaq, aya zimeturaghibisha fi jumlati, imeturaghibisha katika jumla min fadail akhlaqi, ya tabia tukufu. Fadail akhlaqi, ya tabia tukufu, yani zimeturaghibisha kuwa na tabia tukufu, tabia ambazo almujibatun liljanna, ambazo tabia hizo zinawajibisha kupata pepo. Wa minha, na miongoni mwa hizo tabia tukufu ni husnul sila, hasnu sila, yani kuunga familia vizuri. Husnu sila, yani kufanya silatul arhami vizuri, kuunganisha yale mambo ambayo Allah kaamrisha yaungwe, ni katika tabia moja nzuri sana inawapelekea watu kupata pepo. Wa khashyati llahi taala, na kumwogopa Allah mtukufu. Walwafai biluhudi, na kutekeleza ahadi. Wasabri, na uvumilivu. Walinfaki, na kutoa. Wa muqabilata sayyi'a, na kuondoa uovu bilhasana, kwa kufanya wema. Watahdhiri min dhiddiha, na kuhadharishwa kutokana na dhiddiha, na kinyume ya tabia hizo, kwamba usio kufanya kinyume na tabia hizo zilizotajwa hapa. Targhibu, aya zimekuja kuraghibisha fi jumlatin min fadail akhlaqi, jumla ya tabia tukufu ambazo almujibatun liljanna, zenye kuwajibisha kupatikana pepo. Wa minha, na miongoni mwa hizo tabia tulizoraghibishwa nazo, kwanza husnu sila, yani kuunga familia vizuri. Wa khashyati llahi taala, na kumhofu Allah mtukufu. Walwafau biluhudi, kutekeleza ahadi na mikataba. Wasabri, na kuvumilia. Walinfaki, na kutoa vile watu walivyoruzukiwa. Wa muqabalati sayia, na kuuondosha au kukabili uovu bilhasana, kwa kufanya wema. Wa tahdhiri min dhiddiha, na kuhadharishwa na tabia dhidi ya hizo, ni kinyume chake. Lakini pili, anna maqalida riziki, kwamba funguo za riziki biyadillah, ziko katika mkono wake Allah, katika milki yake subhanahu aliyetakasika wa ta'ala na kutukuka. Wa anna tawsi'ata Allah, na kwamba kule kukunjua kwake Allah ta'ala mtukufu hizo riziki, au tadhiyiqihi, au kubana kwake, fi riziki abdi, kumbania mja, ma Yasema ni kitu ambacho la yambaghi, hakitakikani kabisa, an yakuna mujiban lilfarhi, kwamba jambo hilo liwajibishe mtu kufurahi au huzni au kuhuzunika. Haitakikani kwamba labda ndio umekunjuliwa riski tena ufurahi sana kwa sababu waona mimi labda napendwa sana na Allah, au kwamba labda wewe umenyimwa sana riski ukahuzunika kwamba mimi sipendwi. Haiwajibishi kufanya hivyo, kwa sababu kukunjuliwa na kubaniwa riski si alama katika hayo. Kwa la yakunu, la yambaghi, haitakikani an yakuna mujiban lifarhi, kwamba mambo hayo yawajibishe furaha au huzni au huzuni. Fahuwa laisa dalilan, kukunjuliwa riski na kubaniwa riski si dalili ala ridha Allahi, kwamba ndio labda radhi za Allah ziko kwako, au sakhtihi, au hasira zake ziko kwako, ala dhalika alabdi, ziko kwa mja huyo, haimaanishi hivyo. Anna maqalida riziki, hakika funguo za riziki, biyadillahi, ziko mkononi mwake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika na kutukuka. Wa anna tawsi'ata Allah, na kwamba kule kukunjua Allah ta'ala mtukufu, au tadhiyiqihi fi riziki, au kubana kwake riziki abdi, kumbania mja, ma ni katika jambo ambalo la yambaghi, halitakikani kabisa, an yakuna mujiban lilfarhi, kwamba jambo hilo liwajibishe kumpa mtu furaha sana au husni au apate huzuni kwa sababu hana riziki. Fahuwa laisa dalilan, kukunjuliwa riziki na kukubaniwa riziki si dalili ala ridha Allahi, kwamba labda ndio umepata radhi za Allah, au sakhtihi, au hasira zake, ala dhalika alabdi, kwa mja huyo. Lakini nyingine, anna alhidayata laysat bidharura, kwamba ule uongofu laysat bidharuratin, yani haikuwa kwamba imelazimishwa marbutwa ikafungamanishwa biinzali alayati, na uteremsho wa aya, walmuujizati, na miujiza. Haikulazimishwa kufungamanishwa na huko kwamba labda ukishuka miujiza ndo watu wataamini. Miujiza uzokashuka na watu pia wasiamini. Kwa hiyo kitendo chako kusema mbona haletewi muujiza, kwamba labda kwamba wanavyoona kwamba wakileta muujiza tu wataamini wao, hata wakiletwa hamwezi kuamini tena, hata uletwe hivyo mtakavyonyie, kwa sababu hidayah haiko kwenu wala haikufungamanishwa na muujiza. Si inafahamika? Anna alhidayata laysat bidharura, kule kuongoka hakukuwa na kumelazimika, marbutatun, kwamba ulazimikaji wake umefungamanishwa biinzali alayati walmuujizati, kwa kuteremshwa aya na miujiza, allati, miujiza ambayo iktaraha almushrikuna, ambayo wametoa rai makafiri, idhaharuha, kwamba udhihirishwe muujiza huo, haikufungamanishwa na miujiza hiyo. Lakini min athari alquran, miongoni mwa athari za Qur'ani ala alabdi, kwa mja almu'mini, ambaye ni muumini, athari yake annahu yurithuhu tumaaninatun fil qalbi, kwamba inamrithisha utulivu katika moyo kwa muumini, kwamba Qur'ani akiisoma, adhkari akifanya, basi inarithisha tumaanina katika fil qalbi, katika moyo wa mja muumini. Sawa eh? Na alladhina amanu, anaendelea kuwataja hawa ambao Allah anawaongoa kwake yeye, wale wenye kurejea ni wepi? Akasema wale waliokuwa wakimdhukuru Allah nyoyo zao zatulia. Lakini vile vile akaendelea kuwasifu akasema alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, tuba lahum, furaha iliyoje kwao, wa husnu maabi, na makazi mazuri sana marejeo watakayopata wao. Alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema, tuba lahum, watakuwa na furaha, furaha iliyoje kwao, wa husnu maabi, na marejeo mazuri sana, watapata kurejea pahala pazuri. Wa haulai alladhina amanu billahi, na hawa ambao wamemwamini Allah, wa amalu al-amal, wakafanya matendo saliha mema, allati tuqarribuhum ila Allah, matendo ambayo yatawasogeza kwa Allah. Lahum aishun tayyibu, watakuwa na maisha mema, fil akhira, akhira.
Walahum alaqibatu alhasana, na watakuwa na mwisho mzuri. Wa hiya aljanna, ambao ni pepo. Wa haulai alladhina amanu, na hawa walioamini billahi, kuamini Allah, wa amalu, na wakafanya al-amala saliha, matendo mazuri, allati tuqarribuhu, matendo ambayo yatawakurubisha na kuwasogeza ila Allahi, kwa Allah. Lahum aishu tayyibu, watakuwa na maisha mema fil akhira, akhira. Wa lahum akibatu alhasana, na watakuwa na mwisho mzuri. Wa hiya aljanna, ambayo ni pepo. Kadhalika arsalnaka fi ummatin, hivi hivi tumekutuma Muhammad katika umma, fi ummatin kad khalat min qabliha, katika umma ambao kad khalat min qabliha, ulipita kabla yake umamu, nyumati nyingi nyuma zimepita. Tumekutuma wewe, lengo la kukutuma litatlu alaihim, ili ukawasomee juu yao alladhi auhaina ilaika, kile tulichokufungulia wahai wewe ambaye ni Qur'ani. Wa hum yakfuruna birahman, na wao wakiwa wanamkataa Rahman. Kul, waambie, huwa rabbi, huyo mnayemkataa Rahmani, mimi ndio Mola wangu mlezi. La ilaha illa huwa, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye ndiyo nategemea mambo yangu. Wa ilaihi matab, na kwake yeye ndiyo marejeo, vitu vyote vitarejea kwake. Kadhalika, hivi hivi kama tulivyokutuma wewe, arsalnaka fi ummatin, tumekutuma wewe katika umma ambao kad khalat min qabliha, peshapita kabla ya umma huo tuliokutuma wewe, umamun, zishapita nyuma titele. Tumekutuma litatlu alaihim, ili ukawasomee juu yao alladhi auhaina ilaika, kile tulichokufungulia wahai wewe. Wahum, na wao yakfuruna birrahman, wanamkataa Rahman. Yani makafiri walikuwa majina ya Allah yote hawana mashaka nayo, lakini Rahmani walikuwa ukisema Rahmani wayakulu wama Rahman, Rahmani ndo nani? Yakfuruna birrahman, wanamkataa Rahman. Kul, waambie huwa rabbi, nyie mkataa, lakini ndio mola wangu mlezi. La ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa huwa, illa yeye. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye mimi nategemeza mambo yangu. Wa ilaihi matab, na kwake yeye ndiyo marejeo, turudi kwake sote. Mithlu hadha alirsali, mfano wa utumwa huu, alladhi arsalna bihi arrusula, ambao tuliwatuma na kuwapeleka kwa utumwa huo rusula sabiqin, mitume waliotangulia, ila umamihim, katika nyumati zao. Arsalnaka ayuha rasul, tumekutuma na wewe mtume, ila ummatika, kwa umma wako. Lengo litaqraa alaihim alquran, ili ukawasomee juu yao Qurani, alladhi auhainahu ilaika, ambayo tumekufungulia Qurani hiyo kwako. Fahuwa kafin, Qurani inatosha, fi dalalati, katika kuwafahamisha, ala sidqika, juu ya ukweli wako, haina haja ya muujiza mwingine. Lakini halu qaumika, hali ya watu wako, annahum, ni kwamba yajhaduna hadhihi alaya, wanazipinga aya hizi. Kwa nini wazipinga? Liannahum yakfuruna birrahmani, kwa sababu wanamkataa huyo Rahmani, Mungu wa rehma. Haithu yushrikuna ma'ahu, pale ambapo wanamshirikisha pamoja naye ghairuna, vitu vingine. Qul lahum, waambie ayuha rasul, wewe mtume, arrahmanu alladhi, huyu mwingi wa rehma ambaye tushrikuna bihi, nyewe mwamshirikisha ghairahu, na vitu vingine. Huwa rabbi, huyu ndiyo mlezi wangu mimi, alladhi, ambaye la maabudu bihaqi, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ghairahu, asiyekuwa yeye. Alaihi tawakkaltu fi jamii umuri, kwake yeye nategemea mambo yangu yote. Wa ilaihi taubati, na kwake yeye ndiyo toba yangu, marejeo yangu narejea kwake. Mithlu hadha alirsal, mfano wa utumwa huu, alladhi arsalna bihi, ambao tumetuma kwa utumwa huo, rusula sabiqina, kuwatuma mitume waliotangulia, ila umamihim, kwa nyumati zao. Mfano wa utumwa huo, arsalnaka, tumekutuma na wewe ayuha rasul, wewe mtume. Wapi? Ila ummatika, tumekutuma kwa umma wako. Ukafanyeje? Litakra alaihimul Quran, ukawasomee juu yao Qurani.
Qur'ani gani? Alladhi auhainahu ilaika, ambayo tumekufungulia wahi wewe. Fahuwa kafin, Qur'ani inatosheleza fi dalalatin, kuonyesha dalili au kuwafahamisha, ala sidqika, juu ya ukweli kwamba wewe ni mtume wa kweli. Lakin halu qaumika, lakini hali ya watu wako, annahum, kwamba wao tabia zao, yajhaduna hadhihi alaya, wanazipinga aya hizi. Kwa nini wapinga? Liannahum yakfuruna birrahmani, kwa sababu wanamkataa mwingi wa rehma. Haithu, wanamkataa pale ambapo yushrikuna maahu, wanapoamua kumshirikisha pamoja naye, ghairahu, na vinginevyo visivyokuwa yeye. Qul, waambie lahum, watu hao, ayuha rasulu, ewe mtume, waambie arrahmanu alladhi, huyu mwingi wa rehma ambaye tushirikuna bihi, nyie mwamshirikisha, ghairahu, na vinginevyo, huwa rabbi, mimi ndiyo mlezi wangu na muumba wangu, alladhi la maabudu bihaqi, ambaye hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, ghairahu, asiyekuwa yeye. Alaihi tawakkaltu fi jamii umuri, juu yake yeye nategemeza mambo yangu yote. Wa ilaihi taubati, na kwake yeye ndiyo ninakorejea na kutubia kwake. Walau anna qur'anan, lau ingekuwa kuna kisomo ambacho kisomo hicho suyirat bihi, kinaweza kuondoshea kwa kisomo hicho jibal, milima. Ingekuwa kuna kisomo ambacho kazi yake ni kuondoshea milima, ukisoma mlima waondoka. Au kutiat bihi al-ardu, au ingekuwa kuna kisomo cha kukatia ardhi, kwamba ukisoma ardhi ya katika. Au kullima bihi almauta, au kuna kisomo ambacho ukikisoma wafu hufufuka wakapata uhai, ukasemesha, ukawasema, ukazungumza nao. Manake kisomo hicho kingekuwa ni hichi. Hilo neno mahdhufu uliweke wewe. Ingekuwa kuna kisomo ambacho kwa kisomo hicho waweza kuondoshea milima, kwa kisomo hicho waweza kukatia ardhi, kwa kisomo hicho waweza kuwafufua watu ukasema nao, basi kisomo hicho kingekuwa hichi. Lakini si kazi zake hizo, hata kama yaweza fanya hiyo kazi, lakini si kazi zake. Nafahamika, si kazi iliyokusudiwa, hata kama yaweza kufanya Qur'ani yote hayo. Maana jamani, maneno ya Allah yanafanya mambo makubwa makubwa mengi sana. Kwa ufupi, hakuna jambo nisibutu kusema ambalo haliwezi fanyika kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa kunahitaji nini? Kuyaamini na kuyafanyia kazi. Ukishayaamini na kuyafanyia kazi, basi Qur'ani au maneno ya Allah yafanya mambo makubwa kweli kweli. Hata haya yaliyotajwa hapa, basi waweza kuyafanya. Wafahamiana? Na ndiyo maana kule katika Suratu Nahl kama sikosei, Nabii Suleiman alayhi salam alipokuja kupewa taarifa na yule Hudhud kwamba mimi nilikuwa nafanya upelelezi ndio nimechelewa kuja katika kikao kwa sababu niligundua habari. Kwa hiyo habari hii ningekuja kuitoa tu labda ungeniadhibu, na nilikuwa sijafika mwisho wa upelelezi wangu, kabidi nichelewe, lakini hakikishe nimemaliza upelelezi, nimeleta habari iliyokamilika. Haya, habari gani? Sema nimemkuta mwanamke, wajadtu mra'atan tamliku, nimemkuta mwanamke kawamiliki mijana dume mzima, tena waudhaa bikuli, amepewa kila kitu, kapewa na Allah, wala arshun, ana na kiti kikubwa. Haya, umemkuta afanyaje? Sema wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi, nimemkuta yeye na watu wake wasujudia dua min dunillah, kinyume cha Allah. Wazayyana lahum shaytanu a'malahum, na shetani kawapambia tendo la hilo kuliona kwamba ni sawa. Fasaddu ani sabil, basi jambo hilo likawazuia kuona njia ya sawa. Fahum la yahtadun, basi wameshindwa kuongoka. Suleimani akamwambia kwanza, idhhab bikitabi hadha, haya kama umekuta, hebu nenda hii barua yangu hii, ukifika mtupie, alafu kaa pembeni uangalie atajibu nini. Hudhud kapeleka. Baada ya kusoma yule Balkis barua, awauliza askari wake. Yule mwanamke alikuwa na akili, Alikuwa na akili, awashinda wale mijana dume wote katika utawala wake. Alipokusha kuisoma aliwashauri, akaambia jamani, yeye inni ulqiya ilayya kitabun karim, mimi nimeletewa barua tukufu. Hakuidharau, akasema karim, hakusema nimetoa upumbavu upumbavu hivi, nimeletewa barua karim. Innahu min Sulaimana, tena innahu bismillahir rahmanir rahim. Atakaje? Anasema alla ta'alu alayya, sifanye kiburi kwangu bwana, wa atuni muslimin. Asema sote twende kwake tukapige magoti. Hiyo ni majazi, nimekusudia majazi eh? Sio kupiga magoti kwa magoti maana yake kwamba wote wakae kwenye chini ya taa yake. Lakini jamani, hebu nishaurini, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, si ndio? Sana akili ile mama. Mimi sikuwa mwenye kuamua amua, hata kama ni mkubwa sana na kimadaraka na kupitia, lakini sikuwa muamuaji tu mpaka nishauri. Ile kwa kuwa haina akili, ushauri akasemaje? Situpumbaze bwana wewe, sema talta jeshi kwa sisi hatuna jeshi. Nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidi, sema si mapambano twajua, kupigana twajua, tumefunzwa tumefunzika, ulu ba'sin shadidi, na nguvu tunazo. Wasema na nia tunayo, au sio? Situletee ujinga bwana. Lakini wala amru ilaik, amri iko kwako wewe, ndio amiri jeshi mkuu. Toa amri uone, tukuonyeshe vitu. Kaambia nyie, hey, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Mbona hivyo kuna akili? Kama hana akili angesema ah, kweli bwana, haya nenda akapiga mabomu, si ndio? Lete ujinga, alafu yeye ndo mleteni hapa awe chini yangu sasa. Lakini kwa sababu ana akili yule mama za kutosha, anawaambia nyie, innal muluka, hawa wafalme hawa nyie hamuwajui, mimi najua vizuri. Idha dakhalu qarya, hawa wakifanya vita wakiingia kwenye mji, afsaduha, wa uharibu. Si ndio? Sikia huko majimbo tu wapiga mabomu wakibomoa tu, si ndio? Watakuja tuharibia nchi yetu hapa, afsaduha tena, wajalu aizzata ahliha, wawafanya wale wakubwa wa ile nchi adhilla, ndio wanakuwa kuta mahabusu, wanaongozwa kwenda gerezani au kama sikuuliwa, si ndio? Kadhalika sema ndio wafanyavyo hivi. Sasa subirini kidogo, hapo ndio kidogo akachemka eh. Samii mursilatun bihadiya, nitampelekea afikiri labda yule akupigwa tonge akanyamaza. Nitampelekea kwanza zawadi, pengine anahitaji, ana njaa njaa kidogo, nitampelekea pelekea vizawadi vile, sema pengine atanyamaza msimamo wake, kumbe ndio kaenda kumchomoa. Mcha Mungu ukimpelekea zawadi eti we unakosa halafu upeleke zawadi. Bora pale angalau hujafanya kosa, basi ukipeleka zawadi aweza pokea. Lakini tukushafanya kosa, maanake zawadi yako hii yaonekana unataka kuniziba mdomo. Alipopelekewa nini kilitokea? Aliwaambia, atumiduna ni bimali, nyinyi mna mali ya kuniongezea mie? Maana ndio mlisema kwamba niongeze, sina kitu, si ndio? Mimi nahitaji kukupeni nyinyi. Atumiduna ni bimali, nyinyi mimi mnaniongeza mali mie, mi mali ninazo. Fama atani Allahu khairun mimma atakum, alichonipa Allah mie bora kuliko hicho mchopoa nyinyi. Rudini kwa bosi wenu na kuleteeni jeshi la kibala lakum biha, hamwezi kupambana nalo. Rudini kwenu, utaona naja na jeshi. Mali kakataa na jeshi kapeleka kwenu. Anawaambia askari wake, jamani, yeye kwanza tumuonyeshe advertise surprise, au sio? Surprise, man yatini bi arshiha, nani ataniletea hicho kiti chake kwanza, kabla ayatuni, kabla hawajanijia hapo kwa Uislamu. Kala ifritu min aljini, akasema ana atika bihi kabla an takuma min makani, mimi mheshimiwa afiriti mmoja kijini, sema nitakuletea kabla haujaondoka hiyo sehemu uliyokaa hapo. Kaambia wewe inaonekana huna mazoezi vizuri. Lakini waqala alladhi indahu ilmu min alkitab. Kitabu gani hicho?
Akasema huyo ambaye alikuwa indahu ilmun min alkitabi, ana elimu ya kitabu, si Qur'ani ho. Qur'ani bado ilikuwa ni elimu gani? Kitabu gani? Zaburi. Kuonyesha kwamba maneno ya Allah si maskhara, wafanyia chochote. Kwani sikisema huko asema lau anzalna hadha ala jabali, vipi? Araaitahu khashia mutasaddia min khashyati llah, ni kitu kikubwa sana. Lakini watilka alamthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkaruna, wenyewe habari hawana. Sawa eh? Kwa hiyo yule aliyepewa elimu ya kitabu kaambia, mimi nakuletea kabla an yartadda ilaika tarfuka, kabla jicho lako halijapepesa ile papa, yani ile kupepesa kwa jicho la cherewa jicho kupepesa, mimi nitakuwa nimekuletea kwa wakati mdogo zaidi kuliko ile papa. Kabla an yartadda ilaika, kabla kupesa. Jamani, kupesa jicho la pesa haraka haraka, si ndio? Huo umechelewa kupesa wewe, yeye kisharusha kuletea zamani. Kwa leo utamwita nani huyo? Si mwanga? Zaidi ya mwanga. Mwanga hawezi kufanya hivyo. Mwanga hata akiruka achelewa kidogo. Saa nyingine mawasiliano yanachafuka huko, saa nyingine zakapotea kabisa, dira zikazifanyi kazi. Na kuletea kabla an yartadda ilaika tarfuka. Na kweli ile hajapepesa akuta kitu hicho hapo, hajaondoka. Ukisema kapanda boti gani? Hajaondoka hapo kwenda popote, yuko pale pale. Nani huyo? Anaitwa Asifu bin Barkhaya. Falamma raahu mustaqirra indahu qala hadha min fadli rabbi. Suleiman alayhi salam alipokiona kiti kimesimama mbele yake akasema, hizi ni katika fadhila za Allah, liyabuluwani, anijaribu, aashkuru am akfur. Na kweli ni mtihani, anijaribu nitashukuru au nitakufuru, si maskhara. Hebu kwa mfano mashekhe, wewe unsimama pahala, tuseme ule mpaka hapa, mfano tupo, sifananishi na mimi, silingani kabisa, kwa sababu mimi sisemi kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu, mko mashekhe kumpita mie huko. Sijui mwaja mkisikiliza mpate fadhila za kusikiliza tu basi. Sasa leo eti yule mwalimu tupo na mwanafunzi afanya jambo la makarama kubwa ambalo hata shekhe wake hajalifanya. Sitofahamiana? Manake inavyoonyesha, japo sivyo, lakini inaweza kudhaniwa hivyo kwamba huyu yeye alikihitaji kiti cha Balkis, yaonekana yeye kimemshinda, hawezi kukileta, ndio maana asema nani ataniletea, si ndio? Kwa hiyo inaonekana wanafunzi wameweza kumletea tena kwa wakati mchache sana. Hii ni mtihani kwa wewe shekhe, manake wanafunzi ambao watakosa akili wanaweza wakasema Selemani kashapitwa na nani? Na mwanafunzi. Na kawaida ya walimu mara nyingi hawataki hata siku moja kuonekanwa kwamba eti mwanafunzi wake yuko juu, na ndio maana wanakuwa mpaka uchoyo wanakuwa wanao, hawasomeshi vizuri watu ili wasijepitwa na wanafunzi wao. Kwa hiyo akajua kwamba hii ni liyabuluwani ashkuru au akfur, nitashukuru kwamba Allah kanijalia vijana ambao mashallah wako vizuri, ili sasa najua nina wasaidizi wazuri, hawatakufa pengine amtie chura tumbo, au sio? Huyu anakuja juu, huyu anakuja na maji ya juu, maana si mwalimu wewe, siku mbili tatu chura tumbo, au sio? Ndio ushakufuru au ushamtia fitina yoyote ile, ndio kukufuru. Lakini na kule hal kilipoletwa pale, yeye hakukufuru, akawaambia nakiru laha arsha, hebu kuibadilisheni hichi kitu kiwe nakira, kisiwe maarifa, nakiru laha, tuje tuangalie atahatadi, atakijua au atakuwa ni yule ambaye hatakijua, atakuwa ni mtu wa kupotea, kwa sababu huyu kuna Allah, kuna najua, au sio? Yeye akaona, alipoangalia akashindwa kujua Allah hasa wa haki ni yupi, Mungu wa haki ni yupi, akaona jua. Ndio maana yasjuduna lishams. Hichi kiti nacho kikibadilisha hatajua huyu, maana atakamza huyu ana akili hana. Maanake mpaka umekwenda kumwacha Allah ukaona jua ndio Mungu ukaabudia, yaonekana kama chenga chenga hivi, chengu chengu, Sasa nataka hakikishe huyu chengu kweli au ajizima data tu huyu. Kibadilisheni hichi kiti. Kwa maana kitieni tieni nini hivi rangi rangi kibadilishe, lakini kile kile. Maana anajua atakuja huyu. Alisema kabla hayatoa atakuja tu hao. Na kweli kaja yule mama. Na Suleimani ataka kumuonyesha kwamba wewe jiona una pesa, wewe huna pesa wewe. Unataka nipa mie pesa wewe. Suleimani alikaa kwenye behewa lake, wanasema kwenye sitting room yake. Makusudi ataka amuonyeshe advertise kwamba wewe huna kitu. Kakaa akatulia kwenye sitting room yake. Alijua akija atakuja kwenye sitting room yake. Alipokuja Allah anasema wakashafa ansaq, akamwambia dukhuli sarha, odi, ingia tu ukumbini, yani ingia kwenye sitting room. Kuingia fala asema fakashafat an saqaiha, akaanza kukunja nguo zake kwenye miguu, kwa sababu kaona ukumbi, alijua kuna maji. Kumbe ule ukumbi Suleimani kaeka taizi she taizi zinang'ara, ukiangalia utasema maji. Sasa alijua apita kwenye maji, kaanza kukunja. Ngombe we mshamba we, acha kutukalia uchi. Yaani we tajiri nzima wataka nitolea waniongeza mie mali we, kumbe hata taizi uzijui pia. Uko kwako we una nyumba kumbe una choo wewe una nini? Anakunja nguo, ataka kunja nguo, wewe mshamba, usikutukujie nguo. Innaha sarhun muqarrarun min qawarir. Hii bwana ni taizi tu, ni ukumbi unapigwa taizi hii za kaure. Hebu pita wewe mama. Akapita. Kupita wanaulizwa hakadha kiti chako, hakadha kiti chako kiko kama hivi. Kiko kama hivi. Kaambia innahu ndio chenyewe. Kaambia kumbe una akili wajizima data tu. Basi akabakia kustaghfir na kutubia pale pale, akasema nimeamini wa amantu ma Suleimana bismillah, akakubali kuamini Suleimani akasilimu. Tupo eh? Tumekwenda hivi kwa sababu gani? Lau anna Qur'ana ndio imetupeleka huko. Suyirat bil jibal, ingekuwa kuna kisomo cha kuondoshea majabali, kwamba hili jabali bwana lina shida, ili siliwezi, lakini mpaka nitoe pesa nitafute watu walivunje shida, piga kisomo tu linaruka linaondoka lenyewe. Ingekuwa kuna kisomo cha kufanya basi ni hichi. Au kutiat bihi al-ardh, au kungekuwa na kisomo cha kukatia ardhi ni hichi. Au kullima bihi al-mauta, au kisomo cha kuwasemeshea wafu wakafufuka ni hichi. Lakini si kazi yake hiyo, kazi yake nyingine. Tupo eh? Usichukue kongoro kukatia katia milima, si kazi yake hiyo. Lakini ingekuwa ni hiyo basi kinafanya hiyo kazi. Sawa jamani, bal lillahi al-amru jamia, bali lillahi al-amru jamia, mambo yote yako kwa Allah mwenyewe. Afalam yai'asi alladhina amanu, hivi hawakati tamaa waumini ya kwamba allau yashau Allahu, kwamba lau akitaka Allah la hada nasa jamia, Allah ingetaka ingewaongoa watu wote. Lakini wala yazalu alladhina kafaru, hawatoacha waliokufuru, tusibuhum, kuwapata mitihani, bima sanau. Wala yazalu alladhina kafaru, wala hawatoacha wale waliokufuru, tusibuhum, kuwasibu wao, bima sanau, kwa kile walichokitenda. Kusibiwa na nini? Qari'atun, kusibiwa na balaa, adhabu, mitihani. Au tahullu qariban min darihim, au yatawathibitikia karibu katika majumba yao, hata yatiya wa'du Allah, mpaka iwajie ahadi ya Allah. Inna Allah la yukhlifu almi'adi, hakika Allah haendi kinyume na ahadi yake. Sawa eh? Walau anna Qur'anan, lau ingekuwa kuna kisomo Ambacho suyirat bihi aljibalu, unaweza kuondoshea kwa kisomo hicho milima, au kutiat bihi alardu, au kukatia kwa kisomo hicho ardhi, au kullima bihi almauta, au kuwasemeshea kwa kisomo hicho wafu, basi kingekuwa hichi. Bal lillahi al-amru jamia, bali mambo yote yako kwa Allah. Afalam yaiasi, hivi hawakati tamaa, alladhina amanu, wale walioamini, allau yashau Allah, ya kwamba lau engetaka Allah la hada nasa jamia, Allah engetaka engewaongoa watu wote, lakini hajalitaka hilo. Wala yazalu alladhina kafaru, wala hawatoacha waliokufuru, tusibuhum, kusibiwa, yani kupatwa, bima sanau, kwa kile walichokitenda, qari'atun, kusibiwa na balaa, au tahullu, au litawafika jambo hilo, qariban, tena karibuni sana, min darihim, katika miji yao, hatta yatiya wa'du Allah, mpaka iwajie ahadi ya Allah. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'adi, hakika Allah hakhalifu miadi yake. Walau kana min sifati kitabin, lau ingekuwa miongoni mwa sifa cha kitabu, min kutubil ilahia, katika vitabu vya kiungu, ingekuwa katika sifa zake an tuzala bihi aljibalu, kuondoshewa milima, an amakiniha, kuyaondoa sehemu zake, au tushaqqaqu, au kupasulia bihi al-ardha, ardhi, fatastahilu anhara, pakapita mito hapo baada ya kuwa palikuwa na nini na ardhi tupu, wa uyuna, na chemchemu, au yuqra'u ala almauta, au kisomo hicho kusomewa marehemu, fayusiru ahyaa, wakawa hai. Lakana hadha alquran, ingekuwa ni Qurani hii hii almunazzalu alayka, iliyoteremshwa ayuha rasul, ewe mtume. Fahuwa wadhihu alburhan, iko wazi dalili zake, adhimu taathir, yani taathira zake ni kubwa. Lau annahum kanu atqiya, lau wengekuwa ni wacha Mungu, atqiyaul qulubi, wengekuwa na mioyo ya uchaji Mungu, basi iko wazi sana Qur'an. Lakinnahum jahiduna, lakini wao wanapinga. Bal lillahi al-amru kullu, bali ni kwa Allah mambo yote. Fi inzali almu'jizati, katika kushusha miujiza yako kwa Allah mwenyewe, si kwao, wa ghairiha, na mengineyo. Afalam ya'lamu almu'minuna, hivi hawafahamu waumini, billahi, waliomwamini Allah, annahu, ya kwamba Allah, lau yashau Allah, engetaka Allah, hidayata nasi, kuwaongoza watu, kuwaongoa watu, jamia, wote, duna inzali ayati, basi na kuwateremshia aya au miujiza, la hadahum jamia, engewaongoza wote, dunaha, wakaelekea kwake. Lakinahu, lakini yeye Allah, lam yasha dhalika, hakulitaka hilo. Wala yazalu alladhina kafaru, wala hawaachi waliokufuru, billahi, kumkufuru Allah, hawaachi tusibuhum, kusibiwa wao, bima amilu, kwa kile walichokitenda, min alkufri, katika kufuru, wal maasi, na maasi, dahiyatun shadida, balaa kubwa sana, tukri'uhum, litawagonga hilo, au hatta yatiya wa'du Allah, nimeruka eh? Au tanzilu tilka dahia, naam, au litateremka balaa hilo, qariban min darihim, karibu kutokana na miji yao, hatta yatiya wa'du Allah, tena litaendelea mpaka ije ahadi ya Allah, binuzuli aladhabi, katika kushuka adhabu yake, almuttasil, ambayo itaungana na balaa hilo. Inna Allaha la yatruku, hakika Allah haachi, injaz, kupitisha, ma waada bihi, kile alichoahidi, idha jaa waktuhu, ukifika muda wake, almuhaddadu lah, uliopangwa kwa jambo hilo. Kuwa ni miongoni mwa sifa za kitabu, min kutubil ilahia, miongoni mwa vitabu vya kiungu, ingekuwa sifa zake ni antuzala bihi ljibal, kuondoshea milima, an amakiniha, kutoka sehemu zake, au tushaqqaqu bihi al-ard, au kupasulia kwazo ardhi, fatastahilu, alafu ardhi hiyo ikapasuka, anhara, mito, wa uyuna, na chemchemu, au yuqra'u ala almauta, au ikasomwa kwa maiti, Fayasiru ahyaa, maiti wakawa hai wakafuka, yani basi ingekuwa kuna sifa ya kisomo ya kitabu hicho, lakana hadha alquran, Qurani hii ndio ingekuwa na sifa hiyo. Almunazzal alaika, hii iliyoshushwa kwako, ayuha rasulu, ewe mtume. Fahuwa wadihul burhan, iko wazi dalili zake. Adhimu taathir, ina taathira kubwa. Lau annahum kanu atqiya alqulubi, ina taathira kubwa, lakini lau wengekuwa ni atqiya alqulubi, wana mioyo ya uchaji, ucha Mungu eh? Lakinnahum jahiduna, lakini wanapinga. Bal lillahi al-amru kullu, bali ni zake yeye Allah amri zote. Fi inzali almu'jizati, katika kushusha miujiza, wa ghairiha, na mengineyo. Afalam ya'lamu almu'minuna, hivi hawajafahamu tu waumini, billahi, waliomwamini Allah, annahu, ya kwamba lau shaa Allahu hidayata nasi, lau engetaka Allah kuwaongoa watu jamia wote, duna inzali ayati, basi na kuleta muujiza wote, la hadahum, Allah engewaongoza jamia wote, dunaha, kwenye uongofu huo, wala hakuwa na haja ya kuleta muujiza. Lakinahu lam yasha dhalika, lakini yeye hakulitaka hilo Allah. Wala yazalu alladhina kafaru, hawatoacha waliokufuru, billahi, kumkufuru Allah, tusibuhum, kuwasibu au kuwafika, bima amilu, kwa walichofanya, min alkufri, katika kufuru, wal maasi, na maasi, hawatoacha kufikwa na nini? Dahia, na balaa au adhabu shadida, kali sana, tukuriuhum, ambayo itawagonga adhabu hiyo, au tanzilu tilka dahia, au litashuka balaa hilo au adhabu hiyo, kariba min darihim, karibu ya miji yao, hatta yatiya wa'dullah, mpaka ije ahadi ya Allah, binuzuli aladhabi, kushuka kwa adhabu almuttasil, adhabu ambayo itaungana na hayo mabalaa. Inna Allaha la yatruku alinjaza, hakika Allah haachi kupitisha ma wa'ada bih, kile alichoahidi. Idha jaa waktuhu, pale ukifika muda wake, almuhaddadu la, muda wake uliopangwa kwa ajili ya jambo hili. Tuhuzia birusuli min qablik, haya si mageni Muhammad, hii kupingwa wewe si mageni wala si ajabu, kwa sababu wala kadistuhuzia, kwa hakika walishafanyiwa istihzai birusulin, kwa mitume wengi tu, min qablika, waliokuja kabla yako washafanywa istihzai nyingi, lakini mimi fa amlaitu, nikawapururia, lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru niliwapururia kidogo, thumma akhadtuhum, kisha nikawashika. Fakaifa kana iqab, ulizia ilikuwaje adhabu yao. Walakad istuhzia, kwa hakika walishafanyiwa istihzai, si wewe mwanzo, walishafanyiwa istihzai birusuli, mitume wengi tu, min qablika, waliopita kabla yako, min qablika eh? Lakini fa amlaitu, mimi walipofanya istihzai kuwafanyia mijumbe wangu sikuwakamata pale pale, fa amlaitu, niliwapa muda, niliwapururia kidogo, lilladhina kafaru, wale walokufuru, thumma akhadtuhum, kisha nikawakamata kwa kuwaadhibu. Fakaifa kana iqab, ulizia ilikuwaje adhabu yangu ilikuwa vipi? Anasema walasta awwala rasulin, wewe si mtume wa kwanza, kadhaba bihi qaumuhu, ambaye alikadhibishwa na watu wake, wewe si wa mwanzo. Wasakharu minhu, na wakawafanyia istihzai na kuwadhalilisha. Fakad istahzaat umamun, kwa hakika walishawafanyia istihzai nyumati mbalimbali, min qablika, zilizopita kabla yako, ayuha rasulu, wa mtume, birusuliha, kuwafanyia mitume wao, wakadhabu bihim, wakawakadhibisha. Faamhaltu, nikawapa muda, nikawapururia, alladhina kafaru birusulihim, wale waliowakufuru wakawakataa mitume wao, nikawapururia, hata dhannu, mpaka wakadhani, anni, kwamba mimi ghairu muhlikihim, kwamba sitowaangamiza. Thumma akhadtuhum, kisha nikawashika, baada alimhali, baada ya kuwapa muda, niliwashika kwa kuwaadhibu, bisunufi aladhabi, kwa aina mbalimbali za adhabu. Fakaifa raaita iqabi lahu, la ungeona we adhabu yangu kwao. Lakad kana iqaban shadida, ilikuwa adhabu kali sana. Walasta awwala rasuli, wewe si mtume wa mwanzo, kadhaba bihi qaumahu, ambaye amekadhibishwa na watu wake. Wasakharu min, na wakamfanyia istihzai.
Fakad istahzaat umamun, kwa hakika walishafanya istihzai nyumati mbalimbali. Umamun, nyumati mbalimbali walishafanya istihzai. Min qablika, kabla yako, ayuha rasulu, ya mtume. Kuwafanyia nani? Birusuliha, kuwafanyia mitume wao. Wakadhabu bihim, waliwakadhibisha. Fa amhaltu, mimi nikawapa muda, nikawapururia. Alladhina kafaru birusulihim, wale waliokukataa mitume wao. Hata dhannu, mpaka wakadhani, anni ghairu muhlikihim, kwamba mimi sitowaangamiza. Thumma akhadtuhum, kisha nikawashika. Baada al-imhali, baada ya kuwapururia. Bisunufi aladhabi, kwa aina mbalimbali za adhabu. Fakaifa raaita, hey, ingekuwaje ungeona iqabi lahum, adhabu yangu kwao. Lakad kana iqaban shadida, kwa hakika ilikuwa adhabu kali sana. Sawa jamani, muda nahisi tuwekeni, au mnasemaje? Tuwekeni hapo na haya, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.